Wito wangu kwa askari wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja na maeneo mengine kwamba kwanza tutambue jukumu letu la msingi kwenye mkutano huo ni kuhakikisha kwamba mkutano unafanyika kwa amani na usalama. Kwa hiyo jukumu letu tutakapokwenda kwenye mkutano, hilo tuwe nalo kichwani, kwenda kuhakikisha mkutano unafanyika. Na kama kutatokea vitendo vya uvunjifu wa amani ama vya kuharibu mkutano au vya kuhatarisha maisha ya ambao wako kwenye mkutano, basi taratibu za kisheria zifuatwe, lakini pia tuongozwe na busara na hikma, kwa sababu kwenye mikusanyiko kama hiyo hikma, sheria zipo, lakini hikma na busara zinahitajika, kwa sababu hasa katika kufanya maamuzi ya hatua gani za kuchukua. Kwa hiyo hapa tulikuwa na mkutano leo kuzungumza na askari na viongozi mbalimbali wa mkoa wa kipolisi hapa Kaskazini. Tulikuwa tunakumbushana hayo kwamba tujiandae kwenda kusimamia mkutano, lakini pia na majukumu yetu ya msingi kwenye mkutano huo yale ya kipolisi yako pale pale.
Amesema tumepokea taarifa za kikao hicho, kikao kikubwa ambacho kitahusisha chama cha ACT Wazalendo, na sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja tumejipanga vizuri na tunaamini tutasimamia na mkutano huu utafanyika katika hali ya utulivu na amani. Labda tu nitoe rai kwa hao wahusika wa kikao, kwa maana chama cha ACT Wazalendo, nao watusaidie kufanikisha jukumu letu hili zuri kwa kufuata sheria. Kwa mfano, najua kutakuwa na vyombo vya usafiri vitakavyobeba watu mbalimbali kuwapeleka katika mkutano huo. Basi wabebe wanachama wao na washabiki na wapenzi, huku wakizingatia sheria za nchi, kwa sababu kuruhusiwa kwa mikutano hii hakujafutwa sheria zingine za usalama nchini, za usalama barabarani na sheria zingine za jinai. Kwa hiyo ninaamini kwamba fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kuondoa katazo la mikutano ya wazi, nao pia waitumie kama fursa njema ya kutii sheria za nchi. Kwa kuwa mkuu wa nchi yuko pamoja na vyama vya siasa, nao wamuonyeshe kwamba wako pamoja naye kwa kuheshimu na kutii sheria za nchi. Na hii mikutano iliyoruhusiwa, sisi tutailinda, tuna jukumu la kulinda raia na mali zao. Tutahakikisha tumeitendea haki ili waweze kuenjoy uhuru wao wa kukusanyika na kuwasiliana na wanachama wao.